Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tumekutana vizuri mtandao mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na video ambayo imeweza kupostiwa, video ikimwonyesha Diamond akiwa na Zuchu na akifurahia kweli kweli. Video ambayo ikimwonyesha Diamond akiwa na Zuchu, Zuchu akiulizwa swali kuhusiana kwamba yeye aishaye kudeti, yeye kama yeye aishaye kudeti na wanaume wangapi? Lakini akasema kwamba ni mmoja tu. Lakini Zuchu akasema kwamba jamani, ile swali mngemuuliza mwanaume huyu Diamond, sijui angejibu nini. Kwa maana yake inaonekana ni mtu ambaye anamjua kwamba Diamond ana wanawake wengi, ila Zuchu anakuambia kwamba yeye anampenda Diamond peke yake na ndo mwanaume wake wa kwanza, hajawahi kuchiti, yupo na huyo huyo Diamond siku zote. Juma Lokole anakuambia kwamba katika vitu ambavyo anavipenda basi hivi vitu ndo anavipenda kweli kweli. Yeye Diamond Platnumz akisema kwamba akiuliza swali kama ashawahi kuvuta bangi, akasema kwamba hajawahi. Zuchu akiuliza maswali mengine, ushawahi kupumua mbele za watu, akasema kwamba ashawahi, maana kupumua ni kujampa. Akasema kwamba ashawahi, lakini huyu Zuchu pia akauliza swali hilo kwamba ashawahi kudeti na mpenzi wanawake au wanaume wangapi, maana yake swali la wote. Kama ingekuwa kwa Diamond basi ingekuwa angesema kwamba ashawahi kudeti na wanawake wengi. Sasa Juma Lokole yeye amekuja akaposti hiyo video ambayo Zuchu anauliza hilo swali, akasema kwamba yeye anampenda tu mmoja Diamond, na akamkumbatia na akamkiss.
Ha! Mpaka sasa ni wanawake au wanaume wangapi umeshawahi kulala nao kimapenzi? Mmoja tu.
Ah ah.
Peke yake.
Peke yake.
Peke yake.
Hakuna mwingine.
Hayupo. Wewe unamjua boyfriend wangu gani?
Mimi sijui, nimeuliza.
Kwenye industry ndani na nje.
Peke yake.
Bwana.
Unamwamini Mchaga?
Hilo swali mngemuuliza yeye sasa.
Kwa upande wako
Ah, mimi sija kutembea, mkindo wa kwanza huo.
ndio wa kwanza Zuchu.
Kabisa.
Juma Lokole akasema kwamba napenda haya mambo mimi, napenda haya mambo mimi. Zuchu wangu akakutwa mwana mwali kabisa, hajawahi hata siku moja, kajitunza mtoto wa watu. Kwa maana yake Zuchu kakutwa akiwa ni bikra na Diamond Platnumz alikuwa hajawahi kutumika hata siku moja. Ndio maana yake kwamba yeye mwanaume wake wa kwanza ni Diamond na mwanaume wake wa mwisho ni Diamond Platnumz, na anampenda kweli kweli. Yaani anakuambia ndani na nje hakuna mwanaume yote ambaye anampenda. Yaani Tanzania na nje ya Tanzania mwanaume wake ambaye anampenda basi ni Diamond Platnumz. Kama kuna mtu anabisha basi ajitokeze aseme mimi ni ni mpenzi wa Zuchu, na sisi tutakuja tutafanya uchunguzi, tukigundua kweli tutakupa big up sana. Lakini Zuchu kama Zuchu yeye kasema mwanaume wake wa kwanza ni Diamond Platnumz. Wasi kwamba Zuchu ni yule wa nikikupenda mimi inatosha, sio wa kulazimisha busu hilo jamani. Wasi kwamba yani wewe, wasi kwamba usiponipenda tutatumia upendo wangu. Wasi kwamba kwa kweli kabisa. Kwani kwa hiyo hizo busu Simba humpea ni kulazimisha pia. Wacha macho ya wivu jamani. Zuchu anapendwa na Diamond tena sana tu. Asema ashauza vijola polepole, okay? Wanasema kesho Simba atasema kwa interview yupo single. Halafu Zuchu anajikuta anapendwa maskini. Maskini hadi aibu. Ni mzuri Zuchu pia hajawahi sema ako kwa mahusiano, hivyo ndo mtachanganywa. Wasi kwamba ashasema maybe huangalii interview zake. So kwamba jamani Diamond amewahi sema ako kwenye mahusiano na Diamond amewahi sema ako kwenye mahusiano na Diamond, nitumie hiyo clip kama uko na uhakika. Wasi kwamba yupo huyu jamani, kuna interview ya Zuchu nimewahi ipita tangu aingie hizi mitaa na kusema kuwa nina mahusiano na Simba, sijawahi kusikia. Halafu si Simba Uganda alisema ako kwenye mahusiano yake na huyo hakuona. Jamani, mwacheni chuki na wivu. Watanzania wenzangu, kuuliza si ujinga. Hii ya UTI ya safari hii mbona kali sana. Okay, anaumwa UTI, anasema kwamba hii UTI ya safari hii mbona ni kali sana. Wasi kwamba hamna kitu hapo, angekuwa katunza hata Diamond asingempa hadi amuoe, hadi hapo tunaingizwa tu cha kike. Zuchu alikutwa ameshazagamuliwa kitambo sana. Mbona Mondi anafanya ni kama hataki huyu mama amkaribie na vibusu vyake vya kijinga. Kanapandilia naye tu anasonga mbali, anazidi kusogea mbele.
Ingekuwa ni Zari au Wema angekuwa yeye ndiye amewakwamilia muda ule. Jamani, si kaandika nini? Wasema kwamba jamani, basi sawa, wote hao wawili bado ni mabikra. Maana Diamond pia akasema kwamba katembea na mwanamke mmoja tu ambaye ni Zuchu. Huu si ni ujinga? Mange Kimambi ndio anazidi kuumia na posti usiku huu Diamond na Gigi wapo Lamada hoteli. Yaani anazidi kuchanganyikiwa akiona Zuchu yuko na furaha sahihi. Kifua ya Diamond na Zuchu sasa jamani, au Mange kasema kweli Lady Boy. Wasema hadi raha jamani, naona wengine wanateseka. Mtoto wa Kiislamu, dini ya haki kabisa. Angalia macho ya Diamond utapata majibu kwamba ni mpenzi au si mpenzi. Diamond ni muuni sana, kwa hiyo wale watoto wote si wake au walipandikiza mbegu jamani. Wasema aibu naona mimi huku Tandale kwa tumbo. Wasema kwamba nyoo, hali ni mbaya kweli kweli. Kama kwavo akamkuta Zuchu ni bikira, basi nomeni mje mniue. Nimependa majibu yao na mkome na umbea wenu wa kuwasingizia kwamba hawapendani. Kumbe na mimi ni bikira, tena Bikira Maria kabisa. Sijui wale watoto wangu wamejizaa wenyewe. Zuchu ana bahati kama mwanaume wangu yuko na mimi tu. Wasa mbona kama dada Zuu anatumia nguvu nyingi sana kuaminisha walimwengu. Wasi kwamba laha nasikia mimi. Wasi kwamba laha jamani ni laha sana kwa kweli. Huyo anasema kwamba jamani, Zuchu ndo anaonekana anampenda sana mwanaume. Wasi kwamba nasemaje? Hongera zako mwaya. Wasi kwamba so watoto pia wa Diamond anawakana eti Zuchu ndio mwanamke wake wa kwanza. Hii bongo jamani ina hekeka nyingi sana. Wasema kila siku watu mbalimbali wanapata wapenzi wake. Wasi kwamba Mange Kimambi njoo uamke au kusikia dadako huku ndugu yako Zuchu anayoyasema. Wasi kwamba jamani, onyo usiangalie, okay, matangazo haya. Wasi kwamba jamani, malaya wenzangu wote hao hakuna namna. Wasi kwamba mbona anacheka mimi. Ukiwa Instagram kuna kapo ina trend, lakini ukweli mahusiano ya Diamond na Zuchu yanajulikana mpaka vijijini. Sasa wewe leta kapo zako za Instagram huku mikoani hatuzijui. Shemeji ni moja tu, shemeji wa taifa ni Zuchu. Wote hawana any surgery. Wamemaanisha hivyo wabongo, natakiwa muelewe. Acheni kuongea vitu vya kijinga. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Weka comment yako hapo chini kama na mara yako ya kwanza, usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me again.